Mheshimiwa Atwoli, tulikuwa na wewe upande moja na yenye ilifanyika huko mbele tunaachia Mwenyezi Mungu, na vile uliniambia wewe bado uko kwa serikali, huwezi kuwa pande yetu kwa sababu bado wewe ni mfanyikazi wa kutetea wafanyikazi Afrika mzima, East and Central. Sasa wewe ukiwa pande ile ingine, mimi niko pande hii Azimio, sitaongea mabaya. Ukiwa huko mbele, huyu mtu anaitwa Gachagua apunguze mdomo kwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu sisi tunataka amani. Wewe uko na ofisi South Sudan na unaona ile maneno inatendeka huko. Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na Gachagua huyu mwenye amezaliwa na Moi na amejificha kwa Wakikuyu apunguze mdomo kwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu ile mpango amekuwa naye kwa Raila ni mbaya sana. Raila akiwa na maandamano na hao wanaleta Mungiki kuchoma vitu ya watu, ionyeshe ya kwamba Raila ndiye anachoma vitu na ni mbaya sana. Na juzi ulisema unataka amani, na mimi na wewe ni kitu kimoja. Hao watu wapunguze korokoro ikuwe shilingi 100. Hao watu wapunguze mafuta. Hao watu wapunguze stima. Na hao watu, Mheshimiwa Ruto aamuke tu asubuhi na anafungua sava. Akishafungua sava, tutajua kama ni Raila alishinda ama ni Ruto. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Atwoli, ninakuita hapa. Ninajua sasa huwezi ongea maneno mbaya kwa sababu yuko upande wa serikali.